La Mwana la Roho Mtakatifu. Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyezifanya mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Wapendwa mapadri, watawa, waamini, walei wa parokia hii teule ya kugeuka sura kwa Bwana Yesu na wengine wote tulio hapa, tumsifu Yesu Kristo. Katika jimbo letu leo ni siku ya baraka sana. Mwenyezi Mungu leo anatujalia mambo mengi hapa. Anatujalia zawadi ya nyumba ya mapadri, nyumba mpya kabisa. Leo ndio wanapoingia kwa mara ya kwanza kulala. Ni zawadi ya pekee kabisa, tukiwa tunajua pia kwamba katika jimbo letu tunahangaika sana katika makazi ya mapadri. Kuna mapadri walioko kwenye parokia na hata parokia teule hawana nyumba ya mapadri. Wengine kweli tumeazima wanalala kwenye parokia nyingine. Kumbe tunapokuwa tunajua hiyo, tunapokuwa na zawadi kama hii tunamshukuru Mungu sana. Lakini pia leo tutakuwa na zawadi ya parokia teule ya kugeuka sura Bwana wetu Yesu Kristo. Itazinduliwa leo rasmi na pia kusimika viongozi rasmi wa hapa. Hiyo ni zawadi nyingine ya pekee kabisa katika jimbo letu siku hii ya leo. Lakini pia zawadi ya kwanza na kubwa kabisa, kuanzia tangu leo mapadri watakuwa wanalala hapa. Na hivi kila siku mutapata misa takatifu, sadaka ile kuu ya wokovu wetu. Hakuna tena kitu kingine kikubwa zaidi katika ulimwengu huu ambacho Bwana Mungu angeweza kuwapa. Kila siku kuadhimisha ile sadaka kuu ya wokovu wetu mahali hapa, kwa sababu mtakuwa na wachungaji wanaolala mahali hapa. Basi ndugu zangu, tunaanza ibada hii ya kubariki nyumba ya mapadri na baadaye tutaingia kanisani, tutaanza madhehebu ya kutabaruku kanisa na altare takatifu. Basi tutakuwa tunaelekezwa moja baada ya lingine. Ni ibada refu lakini nzuri, tunafuata utaratibu wa kanisa. Kwa hiyo tunaomba muwe na uvumilivu wa kufuata vizuri tangu mwanzo mpaka mwisho. Sasa tunabariki nyumba hii ya mapadi. Tuombe. E Mungu, E Bwana Yesu Kristo, uliwaagiza mitume wako kuiombea amani kila nyumba wanayoingia. Tunaomba kwa utumishi wetu wa kikuhani upende kubariki nyumba hii ya mapadi wako iliyojengwa kwa ajili ya kuishi. Uimwagie wingi wa baraka zako na amani. Nyumba hii ijaliwe usalama, baraka na utumishi, kama ile nyumba ya Zakeo iliyojawa na baraka na usalama kwa kuingia kwako. Uagize malaika wako watakatifu walinde nyumba hii na kuikinga daima na aina yoyote ya hila za yule mwovu. Basi e Bwana, tunakuomba ulinde nyumba hii ya mapadi na mapadi wako watakaoishi hapa na kuitumia nyumba hii kama unavyopenda wewe na kanisa linavyoelekeza. Wajaliwe kutambua zaidi na zaidi uwepo wa Kristo mwanao kati yao na kuonja daima huruma, upendo, wema, ukarimu, amani na furaha yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Kama yupo basi. Kama yupo tunaendelea. Leta makasi. Unafahamu. Hongera sana. Leta mic. Tangaza sasa, tangaza kwamba tunakata rasmi vigelegele.
Sasa Mhashamu Baba Askofu atakata utepe kuashiria kufunguliwa rasmi kwa nyumba hii.
Wapi?
WAWATA mmoja wapo, mwenyekiti wa WAWATA.
Mwenyekiti, kaeni mbele, nyumba ni ya kwenu, mnatuonyesha kubariki nyumba. Wapeni madhehebu jamani. Sasa hapana, iko juu. Iko hapa eh. Fungua. Ingia. Hapa ni kwa askofu hapa. Hata ameenda wapi tena? Gasto. Mwambie Gasto alete kara nani, alete kara nani. Lete nani. Fungua hiyo tabernakulo. Msaada wetu ni katika jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, uliye chanzo cha utakatifu wote, kwako wewe tumepata mkate wa kweli kutoka mbinguni. Tunaomba uibariki tabernakulo hii iliyoandaliwa kwa ajili ya kuhifadhi Ekaristi Takatifu, ili kwa tendo la kumwabudu mwanao aliye nafsi hai katika Ekaristi Takatifu utulinde na kutuongoza daima katika umoja wa kweli na kutufungamanisha kabisa na fumbo la wokovu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Waendelee kuimba hapo nje tu.
Maliza kubariki nyumba. Ni nyumba ya viwango vya hali ya juu, Executive House. Sasa mmezidisha viwango, inaweza kuchukuliwa na askofu wakati wowote. Kwa hiyo tuko kwenye kanisa Katoliki, mambo ni utii. Tunawapongeza sana. Tuendelee kuombea baraka za Mungu. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, neema Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Kanisa, Bikira Maria mama wa mapadri, Mtakatifu Yosefu, Mtakatifu Patrisi, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Hii nyumba itaitwa ni nyumba ya mapadi hapa Mola ya Mtakatifu Patrisi. Muombe Mtakatifu Patrisi awalinde daima. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwisho wa ibada ya mahali hapa. Sasa waamini wajiandae kuingia kanisani, wabaki tu watawa, mapadi na askofu.